Kwa upande wa walimu tumezungumzia kwa timu, kwa upande wa walimu ukiangalia mbinu za Brazil Robertinho, lakini pia tukija kwa upande wa mwalimu Nabi, ukiangalia walimu hawa mbinu zao ambazo wanatumia kwenye michuano ya kimataifa, kwenye ligi, unahisi mbinu gani ambayo wakiingia nayo Simba dhidi ya Yanga wananchi watadondosha alama pale, au Yanga akiingia nao dhidi ya Simba kocha Nabi Profesa, Simba atadondosha alama pale?
Kwa Robertinho naweza nikasema atatumia Shotokan style. Nikisema Shotokan style, unashambulia alafu unajilinda. Yaani kwamba wewe una ataki alafu kwa kushtukiza alafu unarudi, kwa sababu ukiangalia mechi za sasa Simba nyingi wanatumia sana, wanapiga counter attack nazo ambazo zinatumia flanks za pembeni huko, winga ambayo wanatumia either Chama akatokea pembeni, Ntiba akaingia ndani, au wakatumia kwa Sako ili kupiga zile cross ambazo zinaleta maafa, kwa sababu Jean Baleke ni mchezaji ambaye anaweza kukuofa kupiga vichwa, anaweza kukuofa kupiga penetration pass. Kwa hiyo kwa Robertinho yeye mfumo wake si kucheza sana, anacheza lakini panapobudi, lakini mchezo wake kwamba ni touch za haraka, napiga pasi za pembeni, naenda kushambulia kwa kasi, napokabwa fast narudi kudefend, nabakisha striker center forward mmoja, narudi wote huko mstari wa kati ili kuja kunini kukaba. Na imani wakitumia staili hiyo ya faster, kwa sababu huwa pia beki hizi za Yanga zinapenda sana kutoka, ni watu wa kushambulia sana. Kwa namna hiyo wakitumia kwa mipira hiyo na imani na kupiga mashuti ya mbali, na imani hiyo mechi itakuwa ni nzuri kwao na watapata matokeo.
Kwa upande wa wananchi, mbinu gani zikitumiwa na Nabi?
Nabi huwa ana staili zake za uchezaji, huwa yeye anaamini sana katika viungo. Anaamini sana katika viungo na winga zake. Huwa viungo vivi vikimuofa vizuri, huwa anatumia sana nafasi ya Mayele na hizi fullback zake, winga hizi winga pamoja na fullback kwa kupiga cross, kwa sababu naye pia Mayele naye pia ni mtamu sana wa cross na pia ile mipira ndani ni mzuri sana katika mikimbio. Kwa hiyo naye Nabi yeye kwanza kwa soka la Nabi huwa tunajua kwamba soka lake ni la kutandaza chini. Ni mtu wa soka la kucheza chini, ni mtu pia wa speed, kwa sababu Yanga imekuwa na speed. Kwa hiyo sasa wao hawatocheza kispidi kama wanavyocheza labda na EF au labda na Mtibwa. Na yeye pia atacheza kitahadhari. Atacheza kwa spidi lakini si kwa kushambulia kwa kuenda pamoja wachezaji wote. Lazima atashtukiza naye atarudi, kwa sababu hizi timu zote ni wanatumia sana mbinu za kushtukiza. Endapo utaenda mbele ukipigwa pasi tu faster utaumbuka, kwa sababu ukiangalia nikijua previous match ile ilipita na ilikuwa ni ile last match ilipita ilikuwa na nini na magoli ya kushtukiza, na moja likafanyika la faulu, free kick, kwa sababu ilichezwa faulu, wale wachezaji wote walienda mbele, ikapigwa pasi katikati kwa Mzamiru Yassin, Mzamiru akampa Chama, Chama akapiga penetration pass ikampata Okra akafunga goli. Ukiangalia ilikuwa wachezaji wote wamepanda mbele, kule nyuma kulikuwa kumebaki Bangala, kumebaki Mwamnyeto na Juma Shabani na nini, wao Kibwana walikuwa wamepanda mbele. Kwa hiyo hapo ukiangalia namna moja au nyingine goli lilipatikana kwa kushtukiza. Kwa hiyo sasa wao wanacheza kwa nini? Kwa umakini na imani mechi itakuwa ni ngumu zaidi.
Tumalizie na hii, watu wameingiza kwenye ushindani Mayele pamoja na Baleke kuelekea kwenye mchezo huo. Hao ni wachezaji ambao wanaangaliwa sana sana kwa mchezo huo. Nani ambaye atafanya baraha kwenye mchezo huo? Kwanza kwa kipindi hichi kuwalinganisha wachezaji wawili na hili joto la kuelekea dabi ya Kariakoo, unaionaje?
Siwezi nikasema kwamba watu hao kutakuwa na labda na umoto ambao kushindanishwa, kwa sababu ukiangalia Mayele ni mtu ambaye kishazizoea dabi. Amecheza dabi na hisi ni ya tano kama sijakosea, ni ya tano, na yeye kidogo na uzoefu wa hizi dabi. Yeye Jean Baleke ni dabi yake ya kwanza, na ukiangalia moto anao na yuko vizuri, lakini